Chama la Wana ni ushirikiano wa wachezaji tofauti tofauti, tunakutana katika uwanja wetu wa pale Buswelu Sekondari. Kwa tukaamua tujiite Chama la Wana kwa sababu ni kila mmoja akija anashiriki, tunachukua vijana tofauti tofauti.
Okay. Okay.
Ndio maana tukaamua tujiite Chama la Wana, lakini halina mwingiliano wote na Stand United.
Na hamjawahi kupataga shida wakati mmeliita Chama la Wana kwamba kuna timu nyingine tena ina AKA Chama la Wana huko?
Hakuna, hatujawahi kupata shida yoyote.
Hamjawahi kupataga shida kabisa. Kwa hiyo kama mtu yoyote ambaye ni mwana anaruhusiwa.
Na ruksa.
Ligi game ambazo mnazicheza nyie zinakuwa ni zile official au ni kwa ajili tu ya mna refresh mind kukutana?
Huwa tunacheza hizi mechi kwa kama kurefresh mind, lakini pia tuna mashindano baadhi ambayo yanatokea official, tunashiriki.
Okay.
Tunachukua vijana tofauti tofauti kutokana na umri fulani, tunawashirikisha.
Okay. Kwa hiyo pia mko kibiashara pia. Kama akielewa mtu mchezaji ndani ya Chama la Wana
Na wapo wanaotoka, kuna wachezaji wanaotoka kupitia Chama la Wana, baadhi wengine wako hapa, wengine wametoka, wako mmoja yuko nje.
Okay. Kwa mfano
Kuna mmoja anaitwa James yuko Ujerumani saizi.
katoka ndani ya Chama la Wana. Bana, hongereni sana.
Nashukuru.
Linki zinakuwaje? Kwa mfano sasa hivi hapa nikitaka kujoin Chama la Wana, ninapaswa kuwa na vigezo gani au natakiwa kufanya nini ili ni join Chama la Wana?
Kujoin Chama la Wana ni wewe mwenyewe tu kufika pale, unafanya mazoezi, tukiona una kipaji kinachoridhisha, tunakusogeza kwenye sehemu nyingine ambayo tutaona inafaa. Lakini kama tutaona unahitaji kukaa muda mrefu ili uzoee mazingira ya pale, pia utakaa kwa muda mrefu, kwa sababu tunakuwepo pale, tunashirikiana na watu tofauti tofauti na wadau baadhi wanaojitokeza ili kumpushi mchezaji mwenyewe.
Okay. Kwa mpaka sasa hivi mna muda gani?
Sasa tuna karibu miaka hata 5
Tuna miaka 6.
6.
Miaka 6.
Kumbe ni muda?
Ni muda.
Miaka 6.
Miaka 6. Na maskani yenu kabisa pale Buswelu ambako mnazima kila kitu huko.
Ni Buswelu, uwanja wa Buswelu Sekondari pale. Kila kitu tunakutana pale kila Jumamosi na Jumapili, na siku za kawaida tunaangalia kama kutakuwa kuna nafasi, kwa sababu uwanja pia unatumika na timu ya daraja la pili inaitwa Copco.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tunapopata nafasi kama wenyewe watakuwa wameenda kwenye mechi za away, sisi tunautumia ule uwanja. Lakini mara nyingi tunakutana Jumamosi na Jumapili.
Okay. Kwa sasa mnashiriki ligi ipi au mko tu?
Kwa sasa hivi tupo tu tunacheza sisi kwa sisi, tunacheza mechi tofauti tofauti, ila nadhani tuna mpango wa kuandaa vijana ili wacheze ligi daraja la 4. Tusajili kabisa timu icheze daraja la 4.
Okay.
Ili wawepo pale wale vijana tuwapush wasogee, na watu wa Kongo wanapokuja, kwa sababu timu yetu ina mchanganyiko wa watu wengi, ndio maana inaitwa Chama la Wana. Kwa hiyo kuna wachezaji wengine wanapokuwa ligi imesimama, ligi kuu, ligi daraja la pili, daraja la kwanza, huwa wanakuja pale.
Okay.
Kwa hiyo wale hawezi wakacheza Chama la Wana kwenye mashindano ya ligi.
Yeah. Okay.
Wanapokuja inabidi sasa tumeamua kukusanya vijana ili timu tuisajili daraja la 4, ili wale vijana wanaokuwepo wakiondoka wa ligi kuu madaraja mengine wanacheza wenyewe, wanakuwepo kwenye ligi. Ndio lengo letu kubwa hasa kuanzia mwakani.
Sawa kabisa. Yeah, bana hiyo nzuri sana. Hongereni sana.
Nashukuru.
Sasa hivi kwa hichi ambacho mmekifanya nadhani mnawaokoa pia vijana wengi kuingia kwenye misha ambazo sio. Unajua mpira unapendwa sana, especially kipindi hichi ambacho ligi zimesimama.
Sawa. Kweli.
Nadhani hichi ambacho mnakifanya ni kizuri. Tumeanza haraka haraka na maswali, hujasema wewe ni nani?
Mimi naitwa Emmanuel Swita, ni kocha wa Chama la Wana.
Okay, Chama la Wana ambao mmeanza kuwatengeneza. Kipi kilitokea?
Pale ilitokea ni nafasi, ile nafasi ilitokea tukaenda kwa maana ilikuwa ni nakumbuka walikuwa wanatafuta wachezaji. Wachezaji walikuwepo kama watu 500.
500 kote Tanzania au hapa Mwanza tu?
Ya, alafu hapa Mwanza, alafu kwa Mwanza walikuwa wanatakiwa wachezaji watano tu katika ya.
Kati ya 500.
Kwa hiyo tukawa tunaenda tunashindana hivyo, makocha walikuwepo, makocha wakubwa wanachagua wachezaji, wakapata wachezaji.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo tukapatikana watano, tukaenda Dar es Salaam tukaungana na wenzetu. Ya.
Na hii separation ili baada ya kuchukua ubingwa, kutengeneza timu ya under 17, sababu gani ilisababisha kile kizazi kikapotea ghafla?
Ni changamoto tu za maisha, maana tulienda kule tukarudi tukasema
Na mlirudi kishujaa by the way.
ya.
Yeah.
Tulivyorudi wakatuambia bana, tutakaa watatutafutia timu, tukawepo tunacheza, tukapata baadhi ya timu, lakini hatukuendelea tena na mpira, tukawa tunafanya harakati zingine.
Wakati wanaambia watawatafuta hawakuwatafuta.
Ndio.
Okay.
Ya.
Na hata hao ambao wanakuwa kupitia Chama la Wana, kupitia hizi academy tofauti na timu kama hizi, Mkiwapigia story kama hizi hawaonekani kukata tamaa.
Hawaonekani kukata tamaa sababu wanaona njia za mpira. Alafu pia wakija Chama la Wana wanaona kuna watu wanajua mpira, kwao wanajifunza hivyo.
Yeah, okay.
Ndio.
Kukata tamaa hapana.
Ya, kukata tamaa ni dhambi. Ya.
Kweli. Kocha, psychological unatengeneza vipi wachezaji kama kwa mfano hivyo akisikia kwamba kuna msauzi hapa alikuwepo kocha anaitwa Ali Kayoga.
Ali Kayoga.
Yeah.
Mimi amenikuta nimetoto pale nimecheza.
Okay.
Ukimwambia Sweet anajua Ali Kayoga.
Yeah, nadhani ndio ambaye yuko sasa hivi mpaka sasa hivi ambaye anasimamia academy ya Tandabui.
Namfahamu.
Tukizungumza kwenye connection ya nyie jinsi ambavyo mnatumia njia, mmeamua kwenda kwenye njia yenu ambayo inawatambulisha na ni njia kipekee unique kabisa. Imeweka hapo kama Chama la Wana sasa hivi kanda ziwa kuja Chama la Wana ni nyie. Na hawa academy. Hamjawahi kupokea comment ambazo zinasema bana jinsi ambavyo mnaingia nyie mnaonekana kuchukua wachezaji wengi kuliko hawa academy, kwa sababu nyie sidhani kama kuna masuala ya fees, sijui hela hizi, nyie mnaonekana yoyote ambaye unajua mpira, una time, njoo tuungane.
Wewe njoo.
Yeah, lakini tofauti na academy lazima sijui mzazi, fedha. Hamjawahi kupokea comment kwamba bana nyie mnachukua sana huku kwa sababu nyie ni free?
Sisi unaona kwa mfano kama siku kama ya leo. Sisi leo tuna shughuli yetu tumeandaa pale Buswelu.
Okay.
Ila na kesho pia. Kwa hiyo unaweza ukakuta leo anakuja mtu ambaye humtegemei kabisa, ni mgeni kabisa, lakini tukifika pale kwanza tunamwangalia, bwana vipi, karibu, tunampokea, umetokea wapi, anajitambulisha pale, kisha tunampa nafasi. Unacheza nafasi gani? Mimi nacheza nafasi fulani.
Yeah.
Ingia. Akicheza pale tunamkubali, bana karibu, hili ndio chama la wana na nini. Kwa hiyo mwenyewe ataona na watu waliokutana nao na mapokeo mazuri ya timu, unaona anazidi kuja. Hata akiwa anaondoka unasikia, jamani mimi naenda lakini chama la wana nimefurahi sana.
Yeah.
Ni wengi kwa sababu pale tuna kila aina ya watu, tuna wanafunzi wa sekondari, tuna wanachuo, tuna madokta, tuna madereva, tuna yani si pale ni kila kitu, tuna mapolisi, tuna wanajeshi, tuna walimu, yani tuna kila aina ya watu, lakini wanapenda mpira.
Yoyote aje. Yeah. Okay.
Kwa hiyo wote huwa wanakuja na wengine wanatoka hadi mpaka mikoani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko ni wengi na kila mtu anapokuja tukiona kwamba huyu ana uhitaji wa kwenda kucheza sehemu fulani, tunampa nafasi.
Tutakuja hapo kwenye faida ambazo tunazipata baada ya kuwatoa wachezaji. Tukio ambalo mmelizungumzia hapo lenyewe nadhani ndio theme au dhumuni la kuwepo hapa. Umesema leo na kesho. Ya, ni tukio gani na linahusiana na nini?
Sisi tumeandaa leo tukutane sisi kama chama la wana kwa ajili ya mipango ya kesho.
Ndio.
Kuna bonanza ambalo limeandaliwa, tutakuwa na timu yetu pale na rafiki yetu ambaye anaitwa Mark, yeye ana timu yake, naye ni mtu kati ya watu ambao anatusapoti.
Ndio.
Kwa ana timu yake pia, naye amekusanya vijana tofauti tofauti ambao anafanya kazi kwenye ofisi yake.
Okay.
Kwa hiyo yeye akaona wasikae hivi hivi, wacheze mpira, na ni timu kabisa iko vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kila mwanzo wa mwaka huwa tunakutana naye, tunafungua mwaka kwa kufanya bonanza letu.
Oh, sawa sawa.
Japo sio kubwa sana, nafikiri itakuwa mara ya pili. Unaona, kwa hiyo kesho tutakuwa pale Buswelu, tutaandaa hilo bonanza kuanzia saa 2:30 asubuhi.
Yeah. Asubuhi hiyo. Yeah.
Tutafanya pale, tutacheza mechi kadhaa. Baada ya mechi wachezaji lazima wafurahie, ni siku ya mwaka mpya, wataenda watapata angalau supu na nini.
Yeah.
Alafu akimaliza tunarudi tena tunaendelea mpaka mida ya mchana.
Okay, kwa hiyo
Lakini pia hiyo ni kwa ajili pia ya kuwakaribisha ambao pia na wachezaji ambao wapo ambao ni wageni, wale ambao labda vijana wenye uhitaji hata maalum na nini, tuna kesho itakuwepo pale.
Yeah. Kwa mtoko mwaka mpya huo. Kuanzia saa 2 kesho hii Buswelu,
Buswelu
Buswelu.
uwanja wa
sekondari pale. Buswelu
Buswelu sekondari pale.
uwanja ya kwa mtoko huo hapo.
sekondari pale.
Kama ulikuwa huna mtoko tayari ushaupata mapema sana. Ni wanaokaribishwa ni wachezaji tu au yoyote?
Tuna yoyote tunakaribisha.
Nadhani hapo kidogo.
Kwanza sie tumeweka uwiano mzuri kwenye timu kwamba yule aliyetangulia ambaye bado hajatoka, wote tunakuwa kitu kimoja, tunashirikiana, tunasaidiana.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo kwa mfano kama yeye huyu Msauzi unakuta ameshaenda, amecheza, amerudi na age inaenda, si ndio? Hawezi akakubali akamwona kijana mwingine wa mtaani Anaharibika tu, anafanya mambo yasiyokuwa mazuri, hafurahii.
Wait, wow.
Kwa hiyo inabidi amchukue, utakuta anawaleta pale, anamwambia bana, wewe kupitia kipaji chako cha mpira utatoboa.
Sure.
Hata usipotoboa utakutana na watu hapo watakushauri vitu baadhi utaacha.
Yeah.
Unaona, na si kwa mfano kama timu yetu Chama la Wana ina watu wengi tofauti tofauti waliocheza mpira. Kwa sababu kuna vijana wengi wanakuja pale wakiona yuko fulani, yuko fulani, yuko fulani, wanaridhika.
Yeah. Yeah.
Unaona, mimi pia kwa sababu nimecheza mpira, unaona, na wanapitia hata mimi pia kujifunza kwangu kwa yale mazuri niliyocheza pindi nacheza mpira.
Wazi. Yeah.
Nadhani nimecheza vilabu vingi hapa nchini, unaona.
Of course. Yeah.
Kwa hiyo najitahidi hata na mimi pia kuwashauri bana, tufanye hivi, tupitie huku, tuache hiki. Na wengine wadau wengine tofauti pia wanatusaidia.
Yeah.
Wanatusaidia kwa kweli.
Okay, nadhani kwa kipindi cha likizo mmekuwa mpata watoto wengi hasa ambao wa vyuo, wanafunzi. Shule zikifunguliwa vyuo mnaruhusu hiyo recruitment, na changamoto inakuwa iko wapi hasa shule zikifunguliwa?
Shule zikifunguliwa ndio maana tunafanya mazoezi Jumamosi na Jumapili.
Okay.
Kwa sababu hizi siku za kawaida wanakuwa ni ngumu kuwapata.
Yeah.
Na kuna wengine wanafanya shughuli zao, wajasiriamali.
Kweli.
Kwa hiyo ukisema hizi siku za kawaida kuwapata inakuwa ni shida. Wengine ni madereva lakini ana kipaji cha mpira. Wengine unakuta ndio hivyo shule, wengine wana chuo. Kwa mfano tunashirikiana sana, mara nyingi unakuta tunacheza na chuo cha CBE. Kidogo Tandabui hatujawahi kucheza na nyie.
Wana academy na wana kocha mkali tu.
Wana academy? Nani?
Kocha nadhani of course academy ipo na wanacheza game za kirafiki. Nadhani communication baada ya hapa tukitoka tutaangalia namna ya kufanya.
Okay, itakuwa vizuri.
Yeah, wana academy wanayo na ina wachezaji wakali na wanashiriki, nadhani mabingwa wa chuo Challenge Cup msimu uliopita.
Wako na mwalimu nani huyu?
Yeah, ni legend pia.
Nilicheza naye Toto nafikiri.
Yeah,
Tuna madogo au tuna sisi wakubwa.
yeah. Mawili tu mpaka sasa hivi.
Mawili tu.
Maisha yakoje ndani ya chama la wana?
Maisha ya Chama la Wana kwa kweli ni burudani. Maisha yako fresh sana.
Yeah.
Maisha kwa sababu unajua tunachukua watu sehemu tofauti tofauti, kwa tunapata pia mawazo na vitu vipya tofauti kutoka sehemu hizo tofauti tofauti. Kwa hiyo tuna enjoy Chama la Wana.
Yeah. Wa connection ulipataje mpaka kwa join chama la wana?
Mimi sikupata connection nikajoin. Sisi ni mmoja wa waanzilishi wa Chama la Wana.
Ah, okay.
Sisi ni mmoja wa waanzilishi wa Chama la Wana. Na naweza nikakwambia tu jinsi tulivyoanza. Sisi tulikuwa tunafanya mazoezi Jumapili tu. Tulikuwa tunakutana hivi, tunaenda kucheza pale. Tulikuwa tunacheza na veterani, Busori Veterani.
Yeah.
Lakini ilifikia hatua wale Busori Veterani wakawa na ratiba zao.
Okay.
Sisi tukija saa nyingine tunakuta na ratiba zao wao, hatuchezi, inabidi turudi. Kwa kuna siku tumefika pale tukakuta na ratiba zao, tukasema wanangu sio sahihi hiki kitu, kwa sababu sisi ni wachezaji, tumetumikia maisha ya mpira, lakini baadaye tukapata vitu vingine vya kufanya, tukaamua tuhamie kwenye vitu vya kufanya, tuachane na masuala ya mpira.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini tukasema kuna muda tunaupata, kwa nini muda tusitumie kwenye mpira?
Yeah. Kweli?
Umeona? Kwa hiyo tumefika pale tumekuta jamaa wako busy, tukaorganize sisi wenyewe, tukaambia wanangu, sisi ni timu na tuna uwezo wa kutengeneza timu yetu.
Yeah. Okay.
Hawa watu wanafanya mazoezi Jumapili tu, lakini sisi tuna muda hadi Jumamosi. Tukaorganize pale bro, tukakaa kikao, tukatengeneza mfumo wa timu. Timu ikaanza.
Yeah.
Timu ikaanza, tunashukuru Mungu bana, timu imeanza, tumepata watu tofauti, wanakuja watu tofauti tofauti, watu wa ligi kuu wanakuja daraja la 4, daraja la 3, umeona?
Yeah. Okay.
Kwa hata ukizunguka kwenye hizi timu ukosi mmoja wa Chama la Wana, timu zote hapa, timu kubwa zote ukizunguka lazima ukute mmoja mule kuna Chama la Wana.
Okay. Yeah. Na of course, bila shaka mnajivunia sana kwenye hicho ambacho mnakifanya.
Yeah. Sana sana sana.
Yeah, na wakati mmezungumza pia nimesikia ripoti ya wanatoka, watu wanatoka. Unajua pia mpira unachezwa kwa umri, kocha anaweza kukubali hili. Mpira unachezwa kwa umri. Kwa hapa ambako nyinyi mmefikia, bado mnaamini chances zipo nyinyi kuweza kutoboa kama manahodha, mkikaa na wachezaji wenzenu, mkiona wenzenu wanatoka kwenda Ujerumani kucheza ligi daraja la kwanza, championship, ligi kuu, bado kwa hapa ambako mmefikia na hata wenzenu kupitia chama la wana, mnaona chance bado ipo kutoka?
Ya, chances zipo na tunapata timu za kwenda kucheza, lakini sasa saa nyingine unakuta bado tunafanya harakati zingine. Kwa hiyo tunaamua tunaacha kidogo, tunawapa nafasi wadogo zetu, tunawaambia bwana, una nafasi ya kwenda kucheza, unaweza ukaenda ukacheza ukaonekana.
Yeah.
Ndio.
Hizi mbanga za mpira pia haziwaingilii shughuli zenu za kawaida?
Hazituingilii, maana saa nyingine sisi sasa hivi tumeweka mpira kama sehemu ya furaha.
Okay. Kwa hiyo mmededicate sasa hivi hasa zote kwenye mpira.
Ndio. Ndio.
Haikukatishi tamaa kuona age inaenda na bado kupitia chama la wana hujapata chance?
Chance tushapata kitambo.
Yeah.
Mfano kama mimi hapa nilicheza timu ya taifa under 17 2010, nikaenda South Africa kucheza mashindano ya watoto wa mtaani.
Okay. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale kwenye ile squad?
Ndio.
Come on. Really?
Kweli kabisa.
Kupitia kipindi cha Malawana alikuwa bado hajaanzishwa.
Aya, ilikuwa bado haijaanzishwa.
Okay.
Ndio.
Baada
Kwa hiyo hata ukija pale Chama la Wana ukiuliza Msauzi, unaambiwa Msauzi yule pale alicheza timu ya taifa hivyo.
Ya, kwa ile under 17 na wale watoto mitaani, wewe ni miongoni mwa watu waliotengeneza squad.
Ndio, ndio.
Okay. Coach, kwa kama hawa ambao wamepata experience kama hawa.